Punguza spidi.
Ah, basi mbona nakula taratibu taratibu.
Punguza spidi wewe.
Oh.
Wewe dada vipi wewe?
Yesu!
Tule mke wangu.
Ah, dada yenyewe mataila.
Acha naye uchizi wewe. Tule.
Kumbe amnijali.
Yesu!
Bado mpaka useme. Bado hujasema.
Sasa mume wangu kazi gani anaifanya hapa kama anawanga mchana au?
Achana naye. Achana naye. Unajua wengine machizi tunakaa nao mjini hapa machizi.
Ah.
Ndio kusema kwamba kero zote hizi zinazofanya hamnioni au hamnijali. Eh? Sio kuna sisi wengine hatupendi nani?
Ah ah.
Chips kama hizi za jua kali, mtu njaa inauma. Yaani huko kaka yangu kumekambizwa, nimetafuta bangi kwenye mjumba huko. Nikaanza kuwakanyagia bangi zao. Nikakanyagia bangi zao nikaanza kuwaponda mawe. Wamenikimbiza shoga yangu, wamenitoa baru. Yaani hapa nina njaa. Mungu mkubwa huyu anakuandalia riziki bila mwenyewe kujijua jamani.
Hivi wewe dada umejiamini nini kwanza? Unataka kufa, si ndio?
Shida hizi na madeni babangu. Matatizo haya.
Yaani wadada wengine wanataka wapigwe tu waseme watu wakorofi. Sasa unakula cha kwako.
Sema hizi chips tamu umepika wewe mmenunua.
Wewe mwache tu, sikia mke wangu, wewe mwache tu.
Umepika wewe mmenunua.
Mwache ale, mwache ale.
Yaani zinanoga. Moja kunywa hamna. Soda ya mgeni. Yaani kwa kitu moja. Unajua kula chips sana jua kali afu nje sio vizuri. Yaani za nyingine hizi ndogo ndogo mnazitafuta wenyewe kwa Lucifer. Mtu unakuta kabisa mtu atembea zake ana madeni ameishiwa. Mimi hapo unaponiona kakaangu, sina mtoto, sina mume, sina nyumba, sina yani sina pa kukaa hapa nilipo.
Hivi wewe dada unajua hiki chakula nimekitoa wapi?
Kitamu hatari.
Kitamu eh?
No.
Yaani unajimaliza kabisa, si ndio?
Alafu kachumbari maana ina pilipili sana. Mimi sina vidonda vya tumbo, mngeniwekea tu pilipili. Basi bwana. Shoga yangu. Kuna mama hapa nyuma ana mimba. Mimi kwa maisha zangu msumari nikamuuliza nitoboe. Kanitoa baru.
Jesus is Lord.
Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Hebu kama ndio ungekuwa una mimba afu nakwambia nikutoboe, ungenikimbizia nini? Ha? Wewe shoga yangu, mimi kosa langu liko wapi? Wewe mama kama mimi kunifanyia na hiyo mbaya. Mimi mtu hapendi binadamu wenzie. Ndio hicho kilichotokea hapo.
Unajua mume wangu, unajua kuna watu wengine wanatakiwa wapigwe, yaani unajua sijui wafanyajwe.
Sana, kwa sababu wakorofi.
Wewe mwache tu, mwache ale.
Yaani wapigwe mpaka kufa.
Dada, si unataka kula kula. Kula kabisa.
Hao watu ndio wanapeleka kwa Chamazi.
Una roho nzuri kaka, una roho nzuri.
Mwache ale.
Una roho nzuri, umeambia yote nie. Mwako na roho nzuri kama nikamwambia yote nie. Mgeni akija unamwacha ale. Wewe dada wewe Mmakonde. Una roho mbaya. Mwanao sijui Mzaramo. Havijaanguka huko kwingine. Maji ya kunako hapo.
Umeshiba?
Bado soda, bado soda.
Umeshiba? Sasa ni hivi. Hakuna kitu cha bure hapa. Si ndio?
Najua.
Unajua eh?
Najua shika soda. Najua.
Asante kwa kulijua hilo. Naomba ulipie chakula.
Nilipie chakula kivipi?
Hapa kuna mama yako akupikia chakula?
Mimi nimekuja kama mgeni. Kwani mtu ukikuta watu wanakula kama Tanzania.
Mgeni wa nani? Mgeni wa nani? Nani anayekufahamu hapa? Wewe unamfahamu huyo?
Kama Tanzania.
Hapana.
Umekuja kumtembelea nani?
Ngoja kwanza, chips imenunua shilingi ngapi?
1500.
Ona mbwa huyu. Mwanaume kabisa unajibu 1500 kwa mbwembwe. Yaani unamlisha mkeo chips za 1500, mnakula wawili. Chips haina mishikaki.
Wewe unaye 1500?
Sina hata 100 hapa nilipo. Chips haina mishikaki, chips haina hata mayai.
Ehe.
Haina hata shombo shombo, hata dagaa mchele mmeshindwa kumwekea. Wewe eneo unakonda kwenye ndoa lakini ukomi. Mwanaume akuletea kabisa chips kavu, chips tu ile tu kile kinakutoa roho. Mnakula ndoa, yani wanawake wawili, mwanamke na mwanaume mnakula kichips kidogo kama hichi. Na nimeshiba hatari. Na unavyoonekana wewe nguvu za kiume wewe huna. Kwa sababu mwanaume mwenye nguvu za kiume hawezi akashare chips sahani moja na mke wake.
Yaani umekula chakula bado unaendelea kunitusi.
Sasa nisikwambie ukweli, kama nguvu huna, kama nguvu huna huna tu. Unataka kunifanya nini? Sikiliza kakangu nikwambie. Yaani mimi unaponiona hapa mimi ndio bingwa wa madeni, mimi ndio bingwa wa matatizo, sawa? Mimi siogopi chochote. Hata ukakunja sura, ukakunja ndita, mimi ukweli nakwambia wewe mwanaume wewe nguvu huna. Na huenda sio tu nguvu. Kama mibomba haijapita wewe, na wasiwasi na wewe. Wewe sio upinde wa mvua wewe. Sio upinde wewe.
Matusi hayo. Matusi hayo.
Sio kwamba nakutukana.
Unavuka mipaka sasa. Sasa ni kwamba hivi.
Ila nimeamua nikwambie ukweli. Ngoja kwanza, mna watoto mmezaa? Mna watoto wangapi wewe?
Sasa ombe watoto ya nini? Haya, hatuna watoto, unataka nini wewe?
Si nimekwambia mwanaume wako hana nguvu za kiume? Utapata wapi mbegu za kumwekea mwanamke wako watoto?
Wewe dada, mbona unatutukana? Haya, chips umekula. Matusi bado unatutukana, unataka nini?
Anataka ugomvi.
Unataka ugomvi? Unajua mke wangu, sikia, unajua mke wangu, mimi watu kama hawa, yaani mimi watu kama ndo nao watafuta.
Nataka ugomvi, nataka tupigane hapa.
Yaani Sasa sikia.
Ngoja kwanza, subiri kwanza.
Tulia.
Subiri kwanza, ngoja kwanza.
Hauondoki hapa, lazima ulipie chips ulizokula.
Sawa, sijakataa. Baba unaye au mama?
Sogea hapa.
Subiri sasa kwanza, una baba? Naweza nikalipa kwa staili nyingi, una baba? Kwa sababu wewe kama nguvu unaweza kadiri hata na baba yako, sio mbaya. Baba unaye? Kama huna basi una mama. Tunaongea kindugu.
Mimi sina baba, nina mama peke yake.
Ya, tatizo hili. Hili tatizo hili. Ndio maana mimi katika maisha yangu nishasema siwezi kudate na mwanaume ambaye ana mama yake. Mama yake kamkulisha, awe mama yako amekulisha chips mpaka unakuwa mkubwa, ndio matatizo yake. Na unaona hizi ndevu hizi ni viazi.
We. Yaani unagusa ndevu zangu, unajua zina gharama gani?
Haya matembele haya ndio niogope. Ngoja kakangu, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Tulia wewe. Yaani leo nakuvua nguo, yaani aondoke na nguo yote hapa.
Yaani kwenye swala la kuvua nguo kakangu, ngoja nikusaidie. Niachie nikusaidie. Niachie nivue mwenyewe nikusaidie.
Toa hizo nguo.
Sikiliza, unaweza ukawa na jelo hapo. Una jelo hapo?
Mbona?
Hapo kwa ncheke. Jamani, kuna raha yake mwanaume kumfikisha mkeo, lakini pia kuna raha yake mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia Tipawa Poda. Mwanaume ukijiona una kichefuchefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu Tipawa Poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake jamani, hatujaachwa mbali. Dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote. Na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia Tipawa Poda, na wewe mwanaume unawapigia Tipawa Poda. Wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipawa Poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa, dawa zipo na zinatibu. Matatizo yanatibika kwa kutumia Tipawa Powder.